Ambazo zimetumika ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amezileta bilioni 48 na ya mkandarasi mshauri bilioni 1.7, maanake bilioni 49.7 ni pesa zenu ninyi wenyewe walipa kodi wa Tanzania. Hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba miundombinu hii tunapoijenga tuhakikishe kwamba tunailinda kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu tukiharibu, maana yake badala ya fedha kupeleka kwenye kujenga barabara, kujenga vituo vya afya, itabidi turejeshe kuanza kujenga miundombinu ambayo ilikuwa ishajengwa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, nimeambiwa na mheshimiwa mbunge, wananchi wa Mazizi ni wananchi wasikivu, ni wananchi wapenda maendeleo, ni wananchi ambao hawataki kumficha anayeharibu miundombinu. Ni wananchi ambao hawaogopi kumpigia mkuu wa wilaya simu na kumjulisha nani anaharibu miundombinu. Mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa sababu bado tuna safari ndefu, lakini niwahakikishieni serikali yenu iliyoko madarakani, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi tumeelekezwa kutoka maofisini na kuja kujionea kazi ambazo ametutuma kuzifanya. Hatutaki kuwepo maofisini wakati wa Tanzania wanalalamika na changamoto ya maji. Sisi tutatoka maofisini muda wote kujiridhisha kama miradi ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha, basi miradi hiyo inaendelea vizuri na inatekelezwa na inakamilika kwa wakati na ubora unaotakiwa, ili Watanzania wapate huduma maji safi na salama na maji ambayo yanapatikana muda wote na endelevu. CCM oye!